Akatamani, akaasilia moyoni mwake kwamba sitanajisi maisha yangu. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana mambo ya ulimwengu huu yana unajisi mwingi.
Audio Jungle. Jungle.
Ninataka kuzungumza juu ya kuishi maisha ambayo haijanajisika. Tunaishi katika kisasi kile ambacho kinaita dhambi wema, na pia wema kinaubadilisha kuwa uasi. Bwana Yesu asifiwe. But namshukuru Mungu maana anainua kisasi ambacho kitasimama na kuishi maisha kama ile ya yule kijana ambaye alikuwa anaita Danieli katika Biblia. Haleluya. Maana Danieli alikuwa kijana tu mdogo. Aliishi maisha katika nchi ya ugeni, nchi ambayo ilikuwa nchi ya Babeli. Maana walikuwa wamepelekwa pale kama mateka. Walikuwa wanaishi kama mateka katika nchi ya ugeni. Lakini pamoja na kwamba alikuwa mdogo, umri mdogo, miaka 15, 17, akaasimia moyoni mwake kwamba sitanajisi maisha ambayo Bwana amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani kuishi pia kama Yusufu ambaye hata katika nchi ya Misri, hata katika nyumba ya Potifa, aliasimia kwamba hata asi, hata muacha Mungu, hata jinajisi nafsi yake, lakini aishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asitukuzwe. Pendwa, unaweza ishi maisha kama haya. Katika mji wa Nyanchabo unaweza ishi kama maisha ya Danieli. Katika Rongabi unaweza ishi kama maisha kama haya ya kumpendeza Mungu, maisha yasiyo najisika. Tukiwa kama wazee tunaweza ishi maisha kama ya Danieli. Tukiwa kama wamama na mabinti ambao tuko hapa, tunaweza ishi maisha yasiyo najisika, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Hata kama hali ni aina gani, unaweza tamani kuishi. Maana Biblia inasema Danieli katika nchi ya utumwa, katika nchi ya wenyewe, katika nchi ya kifalme, akatamani, akaasilia chini ya moyoni mwake kwamba sitanajisi maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 12:14 kwamba bila utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Bila utakatifu hakuna yule mama, hakuna yule mwanamke atakayemuona Mungu. Bila utakatifu hakuna yule ambaye anaimba praise and worship atakayemuona Mungu. Bila utakatifu hakuna yule ambaye anacheza vyombo, hata ucheze namna gani, lakini bila utakatifu, Biblia inasema katika kitabu hicho cha Waebrania kwamba hautamuona Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, mimi na wewe tutamani siku ya leo kuishi maisha kama yale ya Danieli, kwamba pamoja na kwamba alikuwa amepelekwa yeye Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia inasema walipelekwa, mfalme alisema waleta hao vijana wenye hekima, wapatiwe chakula kizuri cha mfalme, wapatiwe divai nzuri ya mfalme. Haleluya. Lakini wanajisi maisha yao. Lakini Danieli akaasimia. Biblia imesema kwenye kitabu hiko kwamba lakini Danieli aliazimu moyoni mwake, aliazimia moyoni mwake hata jinajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matoazi, pamoja na ile favor ambayo alikuwa amepatiwa, pamoja na ile favor hao vijana walikuwa wamepatiwa, lakini Danieli akaazimia akasema, pamoja na mazuri haya yote, pamoja na hivi vitu vizuri vyote, ninaazimia kumuishia Bwana. Hiyo ndiyo maisha ambayo tutamani, mpendwa. Haleluya. Maana tunaishi maisha ambayo kuna majaribu mengi. Wamama tunaishi maisha majaribu. Mabinti zetu tunaishi maisha ambayo yana mitego mingi tu. Wazee tunaishi maisha ambayo yana mitego mingi tu. Lakini tamani kwa moyo wako kusimama jinsi Danieli alisimama. Yusufu pamoja na mambo ambayo pamoja mambo yote, pamoja na kupelekwa kwa nyumba ya mfalme, pamoja na mke wa Potifa, yeye Yusufu akasema sitafanya dhambi. Kwa hivyo akaazimia pamoja na mazuri, pamoja na mazuri ambayo alikuwa, akasema mimi sitafanya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutamani kama kanisa la Kristo, kanisa ambaye limeitiwa jina la Kristo, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yasiyonajisika na dhambi zote. Haleluya. Kwa hivyo ina maana gani? What does it mean to live undefiled? Ni mambo gani ama ina maana gani kuishi maisha ambayo haijanajisika? Haleluya. Kwanza ni lazima tuishi na moyo ambaye ni safi. Biblia katika kitabu cha Mathayo 5:8 nasema heri nini? Wenye moyo safi. Haleluya. Inasema kitabu cha Mathayo 5:8, ni lazima roho zetu, ni lazima mioyo yetu iwe misafi. Ikiwa utaishi maisha ambaye haijanajisika, ikiwa kweli utaishi maisha ambayo haijanajisika, then ni lazima moyo wako uwe. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hivyo kama moyo wako sio safi, mpendwa, kama moyo wako sio safi, then hauna business, maana hautamuona Mungu. Tutakuwa tu tunafanyia, mimi na wewe tutakuwa tunafanyia hasara, maana moyo wetu sio msafi. Moyo wetu ni moyo wa kujivuna. Moyo wetu ni moyo wa matusi. Moyo wetu haumpendezi Mungu. Moyo wetu ni moyo wa vitina. Moyo wetu ni moyo wa sarakasi. Moyo wetu ni umebeba tu mambo mengi. Kwa hivyo Biblia inasema heri tu wale ambao wana moyo safi, maana hao tu ndio watamuona Mungu. Haijasema heri ambayo watakuwa wanahubiri vizuri kama vile ninahubiri leo. Haijasema wale ambao wanahubiri wazuri ndio watamuona Mungu. Maana ninaweza kuwa ninahubiri hapa lakini moyo wangu sio moyo safi. Haleluya. Unaweza kuwa unaimba praise and worship hapa vizuri lakini moyo wako sio safi. Unaweza kuwa unafanya kazi nzuri kanisani lakini moyo wako sio safi. Inasema tu heri wenye moyo safi ndio watamuona Mungu. Maana hujanajisika na mambo ya kiulimwengu, mambo machafu. So inamaanisha kwamba wale ambao wana moyo safi ndio mioyo yao ijanajisika mbele za Bwana. Pili, Biblia imesema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:16, nasemaje? Yohana 17:16. 17, mstari wa 17 alafu mstari ule wake 16. Biblia inasema wao sio wa ulimwengu, wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Wao sio ulimwengu. Huyu ni Yesu anasema hao watu ambaye aliwaacha, sisi ambaye alituacha, anasema sisi sio wa ulimwengu jinsi yeye sio wa ulimwengu huu. Maana ukiwa wa ulimwengu huu, matendo yako yatakuwa ya ulimwengu huu. Lakini ukiwa wa mbinguni, matendo yako itakuwa ya mbinguni. Matendo yako itakuwa matendo mazuri. Utakuwa na moyo safi. Maana wa ulimwengu huu hawana moyo safi, lakini wa mbinguni wana moyo ambao ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu huu kuna mambo mengi tu. Tumebeba mambo mengi tu. Lakini anasema akiomba, akiwa amefikia siku zake za mwisho, nyakati zake za kumalizia, Yesu anaomba, anasema kwamba hao watu ambao ninawaacha mimi na wewe ambao tumewaacha, hao sio wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Haleluya. Yesu anajua kwamba sisi sio ulimwengu, mimi sio ulimwengu mpendwa, wewe sio ulimwengu. Kwa hivyo kama wewe sio ulimwengu, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yasiyo najisika na ulimwengu. Maana mambo ya ulimwengu huu yana unajisi mwingi. Tumeanzia kusema kisasi ambacho tuko nacho sasa, kisasi cha sasa kinaita dhambi wema na wema dhambi, kimebadilisha, maana ni generation tofauti. Lakini Yesu, Biblia inasema anainua kisasi ambaye kitamtukuza, ambaye hakitakuwa kisasi ambacho kimenajisika. Amen.
Pendwa, Danieli alikuwa mtoto mdogo ambaye jinsi tumesema miaka 17, 15, 17. Na akapelekwa katika nchi ya Babeli. Mnakumbuka kipindi hicho Mfalme Nebukadnezar akiwachukua mateka wana wa Israeli kwenda kuwa watumwa katika nchi ya Babeli. Na kati yao kulikuwa na huyu ambaye alikuwa Danieli pamoja na Meshach, Shadrach na Abednego. Mfalme akawapatia vitu vizuri tu. Lakini Danieli akasema hapana, sitaungama kwa sababu ya mfalme. Sitapiga magoti kwa sababu ya mfalme. Lakini mimi na wewe inawezekana tukiwa mahali pazuri, tukipatiwa mazuri tu tunaungama tu. Unasema ati hapana, ili ni leo tu. Kipata tu mahali umepelekwa, mfalme ni kama rais. Utapata, uta compromise. Utaungama kwa yale mambo ambaye rais atasema. Utaungama kwa yale mambo ambaye mtawala fulani atasema. Kwa sababu hiyo environment ni environment mpya kwako sasa. Ni environment nzuri. Mazingira yako yamebadilika. Ndipo unapopata hata watu wanapopata hata kazi nzuri, Mungu anapowainua kwa kiwango fulani, hata kuwapata kanisani ni ngumu. Mungu atakapokuinua, kuna watu Mungu akikuinua, hata ndio wakati mwingine inasababisha asikuinue sana. Maana kuna watu ukiinuliwa. Haleluya. Maana kuna watu hata ukipata tu hii loan ndogo tu, pesa kidogo tu, unakuwa busy kabisa. Tukipata hizi loan ambayo tunapata wakati mwingine, hizi za vikundi za wanaume, vikundi za wanawake na vikundi za vijana, inua jamii na vikundi mbalimbali, unakuwa busy. Maana sasa unasema unataka kubadilisha, wacha nifanye fanye ABCD ndio hata nilipe, wacha ni hata Jumapili sasa niko busy, wacha nikimbie ninunue vitu Mabera ndio jioni nipate nafasi ya kuuza. Unajinajisi vitu vya mfalme. Lakini Danieli akaazimia ndani ya moyo wake kwamba vije vizuri, vije vibaya, mimi nitamtumikia, nitasimama kwa neno la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo akakataa yale mazuri ambayo mfalme alikuwa amempatia. Haleluya. Na hata akaazimia, Biblia inasema hata wakati sheria ilikuwa ngumu, hata wakati alikatazwa kuomba, Biblia inasema Danieli yeye akaenda kuomba sawa sawa na vile, akaendelea kuswali sawa sawa na vile alipokuwa akiswali. Alikuwa akiswali mara tatu kwa siku. Hata pamoja na kwamba alikuwa amewekewa sheria, Danieli akasimama kwenye msimamo akasema, mimi nitaswali jinsi nilivyokuwa nikiswali mara tatu kwa siku, nitamswali Mungu wangu, nitamwabudu Mungu wangu. Haleluya. Je, unaweza simama kama Danieli ukiwa shuleni mwanafunzi? Unaweza simama na msimamo ukiwa shuleni? Je, mama, unaweza simama kwenye msimamo huyu hata wakati unapokuwa unafanya biashara? Mzee, unaweza simama kwenye msimamo huo unapofanya shughuli zako? Je, tutapata watu kama Danieli? Tutapata watu kama Esther, waliokuwa na msimamo, waliokuwa wanampenda Mungu, ambao angemchanganya Mungu na mambo mengine ya kiulimwengu. Maana ni kwa nini tuishi maisha ya kutonajisika? Pendwa, ni kwa nini tuishi maisha yasiyonajisika? Inawezekana hujajua ni kwa nini inakupasa uishi maisha ambayo haijanajisika. Lakini leo nataka nikwambie moja ya sababu ambazo inasababisha tuishi maisha ambayo haijanajisika. Moja, it is God's command. Ni amri kutoka kwa Mungu. Maana anasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 1:16 kwamba mimi ni mtakatifu, na kwa sababu mimi ni mtakatifu, wale ambao wananifuata ni lazima waishi maisha matakatifu. Kwa hivyo ni amri ya Mungu kwamba tusijinajisi, tuishi maisha matakatifu. Maana Biblia inasema kwenye kitabu hicho kwamba mimi Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo natamani wale ambao wanajiita jina langu waishi maisha pia ambayo ni matakatifu. Kwa hivyo moja ni kwamba ni amri ya Mungu. Pili ni kwa sababu iwe ushuhuda. Haleluya. Utaishi Maisha yasiyonajisika ili iwe ushuhuda. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 5:16 kwamba sisi tumeweka kwenye sehemu ambayo imeinuka. Tumeiwekwa sehemu ya milimani juu ili watu waone matendo yetu mazuri waweze kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Amen. Tumewekwa sehemu ambayo imeinuka. Mpendo, umewekwa sehemu, mimi na wewe. Tumewekwa sehemu ambayo tunaonekana. Tunaonekana kwamba yule ni mzee wa kanisa, yule ni pastor, yule ni mwimbaji wa kwaya, yule ni wa praise and worship. Watu wanakuona tu kwa mbali, na wanapoona matendo yako yakiwa mazuri, basi watamtukuza Mungu aliye mbinguni. Lakini wanapoona matendo yetu ambayo si mazuri, wanatukana kanisa, wanatukana jina la Mungu, wanamrudisha Mungu pale, wanamrudisha Yesu tena msalabani. Kwa hivyo kama unatenda hivyo, then unamaanisha kwamba unamrudisha msalabani Yesu ambaye alikufa kwa sababu ya dhambi zako pamoja na dhambi zangu. Kwa hivyo tunaishi maisha yasiyo, ni lazima tuishi maisha yasiyo najisika ili iwe ushuhuda kwa watu wa mataifa, kwa watu ambao hawako hapa, ili tuwe na ushuhuda mzuri, tusababishe wengine waje kanisani. Maana tumesababisha watu wasijaza kanisa. Watu wangekuwa wamelijaza kanisa hile, lakini kwa sababu ya mimi na wewe, kwa sababu ya yale mambo ambayo jinsi ambavyo watu wanatuona, wanatujua kule nje, tumesababisha wale watu wasije hapa. Maana wanakujua vizuri. Jana yule mhubiri akatuambia ati watu wanatujua vizuri sana. Yule mnenaji ambaye alikuwa hapa jana, ambaye alikuwa anatufundisha sisi wanaume, akatusema watu wanatujua vizuri sana, watu wale wa nje. Unaweza sema tu mambo yale yote, unaweza enda uimbe, unaweza fanya, unaweza omba mpaka uanguke chini, unaweza fanya tu matendo yale yote huko nje, lakini watu wanakujua vizuri sana kwamba yule ni fulani. Wanajua matendo yako yale 100%. Kwa hivyo hautamficha. Bwana Yesu atukuzwe. So it will be a testimony, itakuwa ushuhuda mpendwa. Pia ni kwa sababu gani tuishi maisha yasiyonajisika? Inaleta baraka kwetu. Unapoishi maisha isiyo na unajisi, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 1:3, inasemaje? Kitabu cha Zaburi 1:3 inasema inaleta baraka juu ya maisha yetu. Inaleta baraka kwako, inaleta baraka kwa watoto wako, inaleta baraka kwa wajukuu wako. Maana Biblia huwa inasema kwamba baraka hufuatana, hufata. Yaani hizi baraka ni laana hufuatilia na pia baraka hufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu hicho cha Zaburi 1:3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake haitanyoka, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Anasema kila utakalo litenda linafanikiwa. Utapata baraka. Maana kila kitu utakachoshika kitafanikiwa. Mashamba yako yatafanikiwa. Mifugo yako itanawiri. Watoto wako watafanikiwa. Maana ndivyo anavyosema kwamba atakubariki mjini, atakubariki mashambani, atakubariki utokapo, atakubariki uingiapo. Maana hizo ni ahadi za Bwana kwa wale ambao wanampenda, kwa wale ambao hawajajinajisi maisha yao. Wakati mwingine tunajilaumu, je, ninakuja kanisa, mbona Bwana unitendei? Lakini hujui kwamba umejinajisi, umenajisi moyo wako, umenajisi nafsi yako. Kwa hivyo Bwana hana nafasi ya kukubariki. Anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Kila ulitendalo litafanikiwa. Kama ni biashara itafanikiwa, kama ni shamba litafanikiwa, watoto wako watafanikiwa, shughuli zako zote zitafanikiwa, maisha yako yatanawiri, hata kuondolea magonjwa na maradhi. Maana hujajinajisi nafsi yako, jinsi Danieli alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni kwa nini tusiishi maisha ya kujinajisi? Jambo lingine ni kwamba itaashiria ile mwisho wetu. Maana Biblia kwenye kitabu hicho cha Waebrania 12:14 ilisemaje? 12:14 Waebrania inasemaje? Nani amepata? Waebrania 12:14.
Anasema tafuteni kwa bidii, kwa bidii, sio kwa urahisi. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haijasema uwe na amani na watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haijakuwa specific kwamba uwe na amani na huyu kwa sababu huyu sio jirani yako, lakini usiwe na amani na huyu kwa sababu huyu ni jirani yako. Maana mara nyingi jirani huwa na mara nyingi huwa unapata watu hawaelewani. Ha? Wakati mmeishi kwenye mtu ambaye mmepakana mpaka, wakati mwingine unaweza pata hamuna amani naye. Maana wakati mwingine utapata handa asongiria makonge, amefanya hivi, ha? Labda mtoto wake amekuja, labda ameiba kuku yako, ama amepiga kitu fulani chako, ameharibu vitu fulani vyako. Kwa hivyo mara nyingi unapata hamuna amani. Lakini inasema tafuteni kuwa bidii. Ha? Maana anajua sio rahisi. Anasema kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Anasema ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si ni maandiko yanasema hivyo? Ni mimi kweli jamani? Si ni maandiko matakatifu? Tutafute kuwa na amani. Ha? Inasema it determines your eternity. Maana inazungumzia kumuona Mungu. Inazungumzia juu ya siku za mwisho. Kwamba utakapo kutafuta kuwa na amani na watu wote, then una chances za kumuona Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. So lazima tuishi maisha yasiyonajisika. Tukitaka kumuona Mungu, tutafute kuwa na amani na watu wote, na majirani, na wazazi wetu, na watoto wetu, na kila mmoja, na walimu wetu, na kila mmoja, na wafanyikazi wale tunafanya kazi pamoja. Tutamani kufanya kazi, tuwe na amani na hawa watu wote, wale ambao tunaimba pamoja, wale ambao tunafanya shughuli pamoja. Tutafute kuwa na amani na kila mmoja ambao tunafanya kazi nao. Haleluya. Unaona Samson alicompromise maisha yake na akapoteza zile nguvu ambazo alikuwa nazo kwa sababu ya kukubali tu kidogo tu. Biblia inasema nguvu zake zile zote ambazo alikuwa nazo zilimtoka. Bwana Yesu asifiwe. So ni jinsi gani ambavyo inaweza kusababisha uishi maisha ambayo haijanajisika? Jinsi gani Mungu anaweza kutusaidia tuishi maisha ambayo haijanajisika? Moja ni kujificha ndani ya neno la Bwana. Haleluya. Ukitaka kusaidika, ukitaka kusaidiwa, ukitaka usinajisike, Biblia inasema uishi na kujificha ndani ya neno la Bwana. Hiyo ni njia moja. Kisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa kwanza inasemaje? Inasemaje? Zaburi 119 mstari wa 11. Biblia inasema mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Daudi anasema amejificha ndani ya neno la Bwana. Anasema moyoni mwangu badala ya maneno mengi nimeliweka neno moja, neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. So ukitaka kuepuka nafsi yako kunajisika, Biblia inasema jifiche jinsi Daudi alipojificha ndani ya neno lake. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Maana ukiliweka neno lake, mambo mengine hayo hatapata nafasi kwako. Ukiliweka neno lake Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, Biblia inasema mambo haya mengine ya kujinajisi haitapatikana. Maana anasema nisije nikakutenda dhambi, kwa sababu alijua kuliweka neno lake, neno la Mungu ndani ya moyo wake. Daudi akajua kwamba hapo basi atakuwa amejificha na dhambi. Kwa hivyo ukitaka pia maisha yako yasinajisike, uliweke neno lake moyoni mwako siku zote za maisha yako. Amina. Sema amina. Sema amina nyingine.
Haya, tumpigie Bwana makofi. So tujifiche ndani ya neno lake. Pili, tuepukane na mambo ambayo yanaweza kutusababisha bad influences. Tuepukane na nini? Na zile ambazo ni influences zinaitwa bad influences. Visawishi ambayo ni vibaya. Tuepukane navyo. Maana katika ulimwengu huu tuna visawishi tu vibaya. Kuna watu ambao wana mambo mabaya, kuna watu ambao wanaweza kukusawishi kwa direction mbovu. Kuna vikundi ambazo unaweza kaa navyo vikumislead. Kama ukiona huyu mtu mambo yake si mazuri, achana naye. Haleluya. Ukiona huyu mtu hakuna msaada wowote unapata kwake, afadhali uachane naye. Ukiona huyu mtu ni mwizi, kwa nini uendelee kukaa naye? Umejaribu kumuelekeza hataki kusikia. Bad companies. Si unaona hata watoto wetu wanapata influence tu mbaya. Company peer pressure, influence mbaya na watoto wengine. Napata kwa sababu mwingine anafanya hii, anafanya matendo haya, anavuta bangi, anafanya hivi, anakula kuberi, anafanya hili, anakunywa pombe. Kwa sababu ya ile company, kwa sababu ile ya kufuatana naye, unapata mwishowe anaingilia mambo kama haya. Anaingilia madawa ya kulevya, anaingilia tu shughuli. Hivyo hivyo hata wazee, hata wamama, company mbaya. Unaweza pata hata pale mnafanya biashara. Najua mama wengi ni wafanya biashara. Hata mwezi ujao nafikiri nitaleta yule mtu ambaye atakuja kutufundisha sasa juu ya mambo. Jana tulianza na wazee, lakini tunataka kuenda tena kwa group nyingine. Wale watu ambao wana moyo wa kufanya biashara. Tutaleta mtu tena atufundishe jinsi ya kufanya biashara. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kuwa unafanya biashara pale, mko pamoja, maana mahali pa kufanyia biashara huwa ni team, huwa ni watu wengi tu tumekaa pamoja. Lakini kuna mtu katikati yenu, yeye kila wakati ni kusemanga tu wengine, ni kuzungumza tu ya watu wengine, ni kuzungumza tu ya nyumba zingine, ni kuzungumza tu ya wanaume wa wengine. Mambo mengi tu, pere pere nyingi. Kuna watu kama hao katikati yetu. Hata kwa wazee, katikati yetu kuna watu ambaye hawakai watulie, mambo yao tu ni pere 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 pere, atasema ile, atasema ile, epukana na watu kama hawa. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:33, tuepukane na companies mbaya. Tuepukane hata wale watu ambao tunafanya bodaboda, tuepukane na wale ambaye ni companies mbaya, ambaye wana nia mbaya. Kama ni biashara unafanya bodaboda, fanya biashara yako ya bodaboda kwa njia nzuri, njia ya kumheshimu Mungu, sio ya kuharibu watoto wa shule. Utafungwa. Mrimi, unasikia? Utafungwa. Defilement haitakuacha, itakufunga. Biblia inasema kwenye Paulo anawaambia Wakorintho kama msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya, Biblia inasema huharibu nini? Kwa hivyo ukikaa kwenye vikundi ambazo vina mazungumzo mabaya, mazungumzo machafu, unajua kuna watu wengine ambao mkikaa nao hakuna kitu atakuambia kizuri, hakuna kitu atakuambia cha kukuelekeza hata maendeleo tufanye hii. Ni kukupotezea tu muda, mambo tu yake ya kujinufaisha tu na mambo yake tu, mambo ya kukupotosa. Lakini kaa na watu ambao wana mwelekeo mzuri, ambao wanaweza kukupatia direction nzuri, ambao wanaweza kukupatia kaa kama ni wamama, mkae na wale wamama ambao wanaweza kukupatia direction nzuri, sio wale wamama ambao wataenda kukudirect kwenda jinsi tutaenda kutafuta watu fulani, jinsi tutatafuta kwa njia mbovu. Avoid them, achana na hawa. Fanya shughuli zako, ushughulike na watoto wako na nyumba yako. Simama pamoja na nyumba yako kwa njia nzuri, njia ya kumpendeza Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inasema utabarikiwa, hizo baraka zitakufuata, utafanikiwa. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Haleluya. Tuwe na kitu cha kufanya. Hata vijana tuwe na kitu cha kufanya, wazee tuwe na kitu cha kufanya, wamama tuwe na kitu cha kufanya. Upenegento ke gukora. Amen. So tu separate kutoka kwa hao watu ambao ni wabaya. Wacha Roho wa Mungu atusaidie jinsi anavyosema kwenye kitabu cha Wagalatia. Roho wa Mungu atutawale. Maana Roho wa Mungu anapokutawala, then influences hizo, mambo haya yatakuwa rohoni mwako. Inasema kwenye kitabu hicho 15:16, kitabu cha Wagalatia. Amen. Na pia discipline in prayer. Mungu atusaidie tuwe na discipline jinsi Daniel alipokuwa na discipline juu ya maombi. Pia Mungu atuweze kunisaidia mimi na wewe tuwe na hiyo discipline. Kwa hivyo nikimalizia, Yeye Mungu hata leo anatuita tuwe kama Danieli, tuwe kama Danieli, tuishi maisha kama ya Danieli, maisha ambayo haijanajisika. Inawezekana hatutafika 100%, inawezekana hatutakuwa perfect, but tuasilie jinsi alivyoasilia kwamba sitakula, sitajinajisi na kile chakula cha mfalme. Inawezekana hatujafika 50%, inawezekana hatujafika vile inavyotakikana, lakini tuombe Mungu aweze kutusaidia kwamba tuasilie ndani ya mioyo yetu jinsi Daniel alipoasilia kwamba mimi sitajinajisi leo na kile chakula ambacho ni cha mfalme. Tuwe na discipline na tumtegemee Roho Mtakatifu aweze kutusaidia kwa mambo yote. Tusimame kwa miguu yetu tunapomaliza sehemu hii.